For my love, my daddy and mommy. Nilikuwa mwana mpotevu, nimeharibu
Mimi kwa jina naitwa Twahir. Nilikuwa naitwa Mteja lakini sasa hivi naitwa Babu. Na nimepata recover katika Sober House. Na sasa hivi na recover miaka 11, naishi bila kutumia madawa ya kulevya. Nimeanza nikiwa na umri wa miaka 20. Yaani nimeanza mwaka 87 mimi kuvuta unga nakumbuka. Nimekuja kuacha 2014 na kumi na 2010. Nimeoa na watoto wawili. Sema mama yangu ndo alikuwa nguzo yangu, ndo alikuwa akinilea watu. Kwa yeye ndo ananibebea mimi majukumu yangu. Hata inafika wakati na kwa hata mimi sijui nyumbani watu wamekula nini au wamevaa nini, hakuna sikukuu, hakuna chochote, lakini alikuwa ananibebea ule mzigo wangu. Akiwahudumia, kuwavesha na kuwalisha alikuwa ni yeye. Sasa ilifika wakati nikawa sishughuliki na kitu chochote, mimi kitu changu kilikuwa kimoja tu, nikiamka unga, nikilala unga basi. Hiyo ndio ilikuwa shughuli yangu. Kwa sababu hapo nyuma niliwahi kujaribu kutaka kuacha, nilijaribu kwenda sehemu nyingi tu fisabilillahi wapi na wapi, lakini ilishindikanika, sio? Lakini baadaye nilikuja nikaona wale wateja wenzangu ambao tuko majiani pamoja, wao wameshapata recover. Na mimi nilikuwa na hamu ya kutaka kuacha, sio? Ikabidi akaniambia bwana, kuna sehemu. Nilikuja kama kujaribu, nilikuwa siamini kwa sababu nilikuwa nishachoshwa na zile hali za kudharaulika na kila kitu. Lakini nilipofika nilikuta kuna programu ya hatua 12 pale nilifundishwa, ambayo ndio inanisaidia mpaka leo ndio naishi.
japo mimi silijui hata moja, haikuwa yangu ndoto kuwa junki siku moja. Elimu.